Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa inatikisa katika nchi ya Tanzania kwa upande wa michezo ni kuhusiana na penati ambayo klabu ya soka ya Simba waliweza kuipata katika mchezo wa KMC, ambapo mchezo huo uliweza kupigika katika dimba la Mkapa, ambapo Simba Sports Club waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ambapo katika dakika 77 MK14 Meddie Kagere aliweza kupiga penati ambayo ilikuwa na utata, ambapo mwamuzi Hery Sasii aliweza kuamuru kwamba mpira ni penati baada ya Hassan Kabunda kushika mpira. Lakini kwa upande mwingine tumeona kila mtu anaijaji hiyo penati kwa upande wake. Baadhi ya watu wanasema haikuwa penati na Simba aliweza kubeba wakambeleko, na tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga wameweza kutoa tamko kuhusiana na ishu ya Simba kubebwa, na wameweza kuandika kijembe kitakatifu kupitia ukurasa wao wa Instagram, na wameandika hivi: ama kweli mzoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi, wakaweka viimoji vya kucheka na kama kiimoji kimoja hivi kikionyesha kizunguzungu. Sasa baada ya Yanga kuandika ujumbe huo, unavyoambiwa Simba na wao wakaona sio kipolepole, na wao ikabidi wajibu mapigo, wakaandika hivi kupitia ukurasa wa Instagram. Kwanza waliweza kuposti picha ikionyesha highlights zile za Simba dhidi ya KMC, na Simba wakaandika wana yu mnaumia kweli kuliko hata mashabiki wa KMC, wakaweka vimoji vya kucheka. Wakaandika hivi: sisi ni kugawa vipigo tu hadi tuchukue ubingwa mwingine, na kuandika hashtag nguvu moja. Hayo ni maneno ya Simba kwamba kama kuna timu nyingine inaumia, kwa nini wasumie mashabiki wa KMC? Na wakaendelea kumaliza kusema kwamba Simba itagawa kipigo mpaka wachukue ubingwa mwingine, yani mara nne mfululizo. Kwa hiyo tunaona kwa sasa story ambayo ina trend katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na penati ambayo Simba Sports Club waliweza kuipata dhidi ya KMC, na tunaona story hii imezidi kuwa kubwa na kutrendi sana, kupelekea mpaka baadhi ya vipindi vya soka Tanzania kuchambua penati hiyo na kuona kwamba Simba hakustahili kupewa penati kwa sababu mwamuzi Hery Sasii alikuwa eneo la tukio, na kwa nini aliweza kuamuru ikawa penati? Na ukiangalia Simba alikuwa amebanwa katika mchezo huo, huenda matokeo yangeisha 0-0 kama isingekuwa penati ya mwamuzi. Ndio maana tumeshuhudia hadi timu ya soka ya Yanga kwa upande wao wameweza kutoa tamko na kusema kwamba ama kweli mzoea vya kunyongwa vya kuchinja haviwezi, na upande wa Simba nao wakajibu mapigo, wakajibu na kusema kwamba dozo wamepewa KMC, lakini kuna timu inahangaika hapa wakihitaji Yanga. Kwa hiyo tunaona story hii kila kukicha ina trendi na kuhusiana na Simba Sports Club kupata matokeo. Na ukiangalia Simba na Yanga kwa sasa zinachuana vikali katika ligi kuu Tanzania bara. Ukiangalia Yanga wao hawajapoteza mchezo hata mmoja katika michezo 15 waliocheza, na wameweza kukusanya alama 37 na zinawafanya kukaa kileleni wakiwa wameshinda michezo 11, kudraw michezo minne na hawajapoteza hata mchezo mmoja. Ni rekodi kubwa sana kwa Yanga mpaka dakika hii tunavyoongea. Lakini kwa upande wa Simba wao wamecheza michezo 14, nyuma mchezo mmoja dhidi ya Yanga, na tunaona wameweza kushinda michezo 11, 10 na kudraw michezo miwili na kupoteza michezo miwili, ambapo tunaona Yanga waliweza kufanya vizuri mpaka sasa hivi na Simba wao wameweza kupoteza michezo miwili. Kwa hiyo tunaona ni mvutano wa ligi kuu Tanzania bara kwa sasa, lakini kwa upande mwingine tunaona Yanga wanaelekea kucheza mchezo wa ligi kuu Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo huo utafanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Vile vile Simba wao mchezo unaofuatia watacheza dhidi ya Platinum ya Zimbabwe, ambapo mchezo huo utakuwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaani Simba watapumzika ligi kuu Tanzania bara na kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Platinum. Lakini kwa upande wa Yanga watakuwa dimbani siku ya Jumamosi wakicheza na timu ya soka ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Lakini story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na vijembe ambavyo vinaendelea kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba na ukurasa wa Instagram wa Yanga. Tuambie kwa upande wako, je, ni kijembe kipi ambacho kinauma sana? Je, ni kile kijembe cha Simba ambacho wamesema kwamba wameifunga KMC lakini wanaoteseka ni watu wengine? Lakini kwa upande wa Yanga kijembe chao wao wanasema kwamba mmezoea vya kuchinja vya kunyonga hamviwezi. Kwa hiyo tuambie ni kijembe kipi ambacho kinauma sana. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.